Ya, tumeona CCTV footage ikionyesha kwamba huyu mtu ambaye aliua huyu mbunge alimtrail kuanzia kwa bunge, sijui huyu mbunge akaenda sijui mahali kwa M-Pesa, huyu mtu akiwa na mtrail. Tulikuwa naona jana kwa news the CCTV footage. Kulingana na mimi, this was a very well planned assassination. It was a very well planned. Hii sio kitu imepangwa. Mambo ya huyu mbunge wa Kasipul Kabondo, mbunge wa Kasipul Kabondo ambaye amepigwa risasi hapa City Mortuary akauawa na akiwa anatoka kwa bunge, na ni huzuni kwa familia yake na marafiki zake kwamba wamepoteza huyu mbunge kwa njia hiyo, na ni huzuni kupoteza mtu kwa njia hiyo, kwa njia ya kupigwa risasi hivyo. Lakini ile kitu nataka niseme, huyu jamaa, huyu mbunge alipigwa risasi akiwa anatoka kwa bunge na akafika hapo City Mortuary akapigwa risasi. Na pia tukumbuke kwamba 24 hours before huyu mbunge apigwe risasi, wabunge walikuwa wamekutana hapa pale kwa bunge kuongea mambo ya BBC documentary Blood Parliament. Na walipojadili hiyo BBC documentary Blood Parliament, walifanya mzaha katika bunge kukejeli wa Kenya, hata wakatoa slogan huko kwa bunge, slogan ambayo inasema "People are killed every day, we sympathize and move on." Hiyo ilikuwa slogan ya wabunge wenyewe, walitoa hiyo slogan ili kukejeli wale maGen Zs waliuawa wakati wa maandamano ya Finance Bill mwaka wa 2024 June 20, June 25th. Wabunge walitoa hiyo slogan. Hii slogan ambayo wametoa hapa kwa bunge ya kusema "People are killed every day, we sympathize and move on." It was very unfortunate wabunge wakidiscuss hiyo BBC documentary Blood Parliament kukuja na slogan kama hiyo ya kukejeli wa Kenya. Na Mungu ni wa ajabu, 24 hours later mmoja wao wabunge anapigwa risasi anauawa, vile Gen Z walipigwa marisasi wakauawa, mmoja wao pia anapigwa risasi anauawa. Hawa wabunge inafaa wajue kitu moja, na mimi nataka niwaambie, no one is immortal, no one is immortal, no one is immune to death. Death does not respect power. Death does not respect power. All of us will die. Muache kukejeli wa Kenya wanapouliza haki zao wanauawa. Nyinyi mnakutana hapo kwa bunge kukejeli wa Kenya, mnakutana hapo to legitimize extrajudicial killing. MPs actually legitimized extrajudicial killing while discussing the BBC documentary. They legitimized extrajudicial killing. And later on, one of them is killed. Na sasa huyu mbunge wa Kasipul Kabondo, huyu Charles Ong'ondo Were vile ameuawa. The same same MPs, they are very remorseful, they are very sad, they are mourning. Hawasemi kwamba people are killed in every day, we sympathize and move on. But sisi watu wa chini tunaambia wabunge people are killed every day, we sympathize and move on. We are telling them because hao ndio walikuja na hiyo slogan, sio sisi. Themselves they came with that slogan, people are killed every day, we sympathize and move on. So we as ordinary Kenyans, kwa hii kifo ya huyu mbunge ameuawa, we are telling our MPs that people are killed every day, we sympathize and move on, kwa sababu hatutaki kejeli Kenya hii. Na ile bitterness iko katika hii Kenya, this bitterness. Hata kuna mbunge mwingine alikuwa amesema, sikumbuki ni mbunge gani, kuna mbunge mmoja alisema ati yeye anapata mshahara kubwa, kampani zake zinapata tenders, yeye hana shida. Mkenya mwenye ako na shida ahame atoke Kenya atafute mahali pengine pa kuishi. Huyo mbunge alikuwa akiongea hivyo akikejeli Wakenya wale wameuawa.
Wakenya wale ambao familia zao zinatoa machozi wameuawa. Huyu mbunge akasema hao watu kama hawa watoke Kenya, watafuta mahali wataishi. Lakini kitu ya kushangaza, aliposema kwamba wale watu hawataki Kenya, wanaona Ruto sio mzuri, wahame Kenya. A few days later mtoto wake ndio alihama akatoka Kenya. Mtoto wake ndio alihama. Sikumbuki ni mbunge gani, but kuna mbunge ambaye alisema hayo mambo kukejeli wa Kenya, na mtoto wake akaja akahama akatoka hii Kenya. Kwa hivyo hao wabunge wajue kwamba, and I'm repeating, no one is immortal. Anybody can die with a bullet anywhere, anytime. These MPs should learn. Death does not respect power. Kifo haijui power, itakukujia vile tu vile mimi kifo itanipata kama mtu maskini. Hata wewe mbunge, hata wewe uko kwa power, kifo itakukujia. All of us will go here. Lazima sisi wote tutaenda hapa underground, upende usipende, 6 feet under. Hata uwe trillionaire, hata uwe nani, my friend, kifo itatupata sisi wote. All of us will die. Wacheni kuchekelea watu wengine mkitumia power, watu wakiuawa kwa streets, wabunge mnachekelea, mnatukejeli mpaka speaker wa bunge Moses Wetangula nimeona juzi anaambia wabunge msiende na hii mambo ya finance bill kwa villages to talk to helpless villagers. Alisema helpless villagers. Mpaka speaker wa National Assembly ya Kenya Moses Wetangula anatusi wa Kenya, anaambia wabunge msiende kuongea na those helpless villagers mambo ya finance bill. Bwana Moses Wetangula, yani umefika kwa power, wewe umekuwa speaker, sasa unaona hawa Kenyans ni helpless villagers who have nothing to offer. They should not even talk about finance bill. Bwana Moses Wetangula, wewe speaker, unatusi wa Kenya, unakejeli wa Kenya at helpless villagers. Mimi nataka kusema hawa wabunge, kwa sababu the reason people are very bitter with this parliament because hawa wabunge hawawakilishi watu. Wabunge walichaguliwa waende pale kwa bunge wawakilishe watu, wakawacha kazi ya kuwakilisha watu, wanawakilisha Ruto. Sisi ambao tuliwachagua watuwakilishe, they abandoned us. Wanawakilisha Ruto kwa bunge. Wanapata directives kutoka kwa Ruto, pigeni kura hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. They do not consider us. Hiyo ndio bunge iligeuka.
Okay, Mr. Kiberenge, niko na swali kidogo. Tumeona hapo jana stesheni moja hapa Kenya imeweza kutoa ile CCTV footage ya mwenda zake mheshimiwa, jinsi alivyokuwa anaondoka pale bungeni, na ikasemekana kwamba maybe yule muuaji aliweza kumfuatilia kutoka tu pale bungeni. So wewe kama Kiberenge, maybe unaweza zungumzia vipi kuhusiana na swala ambaye tumeweza kufichuliwa hapo jana kwa ile CCTV footage ambayo ilihusikana na kifo cha mwenda zake MP Were?
Ya, tumeona CCTV footage ikionyesha kwamba huyu mtu ambaye aliua huyu mbunge alimtrail kuanzia kwa bunge, sijui huyu mbunge akaenda sijui mahali kwa M-Pesa, huyu mtu akiwa na mtrail. Tulikuwa naona jana kwa news the CCTV footage. Kulingana na mimi, this was a very well planned assassination. It was a very well planned. Hii sio kitu imepangwa na mtu ordinary, mtu wa street, an ordinary person. If you see this thing the way, if you look at it the way it was executed, it was executed with a person who is highly trained with the military precision. Na hii ni kitu imepangwa, inaonekana imepangwa for a long time, kwa sababu mbunge inasemekana huyu mbunge alikuwa amesema anahofia usalama wake siku za huko nyuma. Kwa hivyo this is something that was well planned and very well executed. Na tumeona makachero wa DCI wakiwa kwa ile scene mahali ambapo aliuawa, tumewaona wakiwa mahali kwa streets mahali alitembea, na tunashangaa mbona hizi zingine, hizi mada zingine hawa makachero they don't respond.
in the manner they have responded to this one? Kama ile ambayo vijana waliuawa kwa streets, vijana wamekuwa abducted, wengine hawaonekani. Why is it that hawa makachero they don't respond with the same vigor vile wanarespond kwa hii ya mbunge? Ama kuna maisha ingine ambayo ni muhimu, ingine sio muhimu?
Okay, niko na swali nyingine. Tunaona kwa sasa hivi kwenye mtandao wetu wa kijamii video zake za Mheshimiwa Were ambaye ni mwenda zake inaweza kugonga vichwa vya habari sana kwa yale machafu alikuwa anafanya hapo mwanzoni before aweze kuaga dunia. So wewe kwa mtazamo wako, maybe ni baadhi ya watu wanajaribu kumchafulia jina ama ni kweli kwa mambo ambayo tunaiona kwenye mtandao kwamba yeye pia alikuwa ni muuaji mkubwa, alikuwa anatesa watu kwenye eneo bunge lake kule Ushago ama kule mashinani? Maybe wewe unaweza zungumzia vipi kuhusiana na hiyo swala?
Tumeona kwa mitandao, tumeona watu wa Kasipul Kabondo, zaidi zaidi watu wa Kasipul Kabondo tumeona kwa mitandao wakisherekea, wakisema Mungu amewakumbuka, amewaondolea mtu mbaya. Sio sisi tunasema, tumeona watu wa nini, watu wa Kasipul Kabondo ndio wanasema ubaya wa huyu mbunge wao, sisi hatujui. Hao ndio wanasema kwa mitandao. Tumeona wakisema alikuwa muuaji, sisi hatujui. Tumeona wakisema alikuwa mtu mkatili, mtu ambaye hataki umzungumzie. Ukitaja mambo ya CDF unauliza swali, lazima utakufa. Hayo mambo yanasemwa kwa mitandao na watu wa Kasipul Kabondo. Na hata tukumbuke kwamba ni 2 weeks ago MCA wa Kasipul West alipigwa risasi hapa wapi? Hapa Lakisama, na ako hapa hospitalini huyo MCA. Na huyo MCA inasemekana pia, ukisoma kwa mitandao, alikuwa ametoroka nyumbani, amekuja kujificha wapi? Lakisama, Nairobi, kwa sababu sijui alitoroka nini, alikuwa anahofia usalama wake. Kwa hivyo inaonekana hapo Kasipul Kabondo ni eneo kama Haiti, ni eneo kama Haiti, na tunaambiwa kwamba huyu mbunge alikuwa ametengeneza genge ya hii maskari wa county government, ilikuwa genge yake ambayo anatumia kuhangaisha watu. Kwa hivyo, na kuna msemo unasema nini, kama unaongoza watu kupitia kwa upanga, wewe pia utakufa kwa upanga. Kama yeye alikuwa mtu mbaya kulingana na mtazamo wangu, na alikuwa anatendea watu mabaya, na alikuwa anaua watu, ndani yeye pia amepata hiyo adabu hiyo hiyo hapa hapa ulimwenguni, kwa sababu inasemekana malipo ni hapa hapa ulimwenguni. Yale ambayo unatendea wenzako mabaya, malipo ni hapa hapa ulimwenguni.
Okay, na maybe tukienda kumalizia, maybe kwa wale ma MPs ambao pia wako na ukatili kama ya huyu mwenzetu ameweza kulazwa ama ameweza kupumzika kwa amani, maybe kuna ma MP pia wanaendelesha hizo mambo ya unyama, lakini mambo yao haijaweza kufichuka. Maybe uko na message gani ili uweze kuwaeleza pia waweze kuepuka na kitu kama hiyo isiweze kuja kuwatokea maybe in future?
Mimi nataka kuwashauri wabunge ambao wako katika bunge la Kenya, na sio wabunge peke yao, wote wale ambao wako kwa power, kuanzia kwa Ruto mpaka kwa hawa wabunge. Nataka kuwaambia kitu moja: fanyeni yale ambayo mnafanya yote, but mjue kuna Mungu. There is a living God. Kuna Mungu. Mutadhulumu watu, mtapitisha vitu hapo, mtasaidia Ruto kupitisha vitu za kudhulumu watu, mtahangaisha watu, but ile kitu inafaa mkumbuke ni moja, na kuna Mungu. Na ile kitu inafaa mkumbuke ingine ni kwamba kuna kifo kwa kila mtu. Death, nobody is immortal. Death is inevitable to everyone. Everyone will die, whether you are an MP, a president, whether you are a kiberenge, whether you are a poor person or a rich person, lazima my friend utaenda hapa. Hizo mabilioni ambazo unaiba utawacha, utaenda kwa hii mchanga. You will go 6 feet under. Angaisha watu, watu wanaumia hapa Kenya, watu hawezi pata matibabu, watu wamepoteza kazi, watu wanahangaika, wamebaki fukara, na nyinyi mnaenda Dubai mnanunua mali ya property worth 3 million Kenya shillings last week. Mmenunua Dubai, mna invest Turkey, mnatoa pesa Kenya, mkiiba mna invest Turkey. Machozi ya Wakenya itawaandama, itawaandama, and you will never enjoy that wealth. I'm telling our MPs, lazima mgeuke mwanze kuwakilisha watu. Watu ndio waliwachagua muwawakilishe hapo.
Hamkuenda kuwakilisha Ruto. Lazima mgeuke, muanze kuwakilisha wale watu ambao waliwatuma kwa bunge na mtende kulingana na mahitaji ya wale ambao waliwachagua.